Baada ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufichua uwezekano wa kutekwa kwa bandari ya Mombasa na taifa la Uchina kufuatia kutolipwa mkopo uliotumika katika ujenzi wa SGR, sasa walioaminiwa na taifa kushughulikia mkopo ule unalipwa wanahofia uwezekano wa kutekwa kwa bandari hiyo ya Mombasa na Wachina. Kulingana na kamati ya bunge ya uwekezaji, wanadurusu faili za mkaguzi mkuu ili kubaini uhalali wa ripoti hiyo. Kufikia sasa, uchunguzi wa kamati hiyo umebaini kuwa benki ya Exim kutoka Uchina wana uwezo wa kuchukua baadhi ya rasilimali za bandari hii wanapojaribu kupata hela za kulipa mkopo wao.
Agreement that has been discovered today that was signed in 2014 when Jubilee government was only within a year in its regime, and we have seen people praising themselves how they worked hard when they were in that government.
Haya ni baada ya makubaliano baina ya taifa la Kenya na benki ya Exim kutoka Uchina kuwa wako huru pia kuchukua baadhi ya rasilimali za KPA, SGR na KRC kama Kenya haitakuwa na uwezo wa kulipa mkopo ule kwa muda waliokubaliana. Wanakamati hawa wanahofia kwani muda wa kulipa mkopo ule unakwisha. Kwenye mkutano baina ya kamati hii ya bunge la kitaifa na wasimamizi wa KPA, wanawalaumu waliotia makubaliano haya ya mkopo ule wakisema benki ya Exim itanufaika zaidi kuliko Wakenya.
Swali tunaliuliza ni kwa wale walioweka sahihi, mmoja alikuwa ni Gichiri Ndua, tunaambiwa jina la yule ambaye kwamba alikuwa mama in charge of legal hayuko tena hapa, so wote wataweza kuulizwa ilikuwaje wakaweka sahihi.
Sasa kinachosubiriwa kwa sana ni kubaini kama shirika la KPA watakuwa na uwezo wa kulipa mkopo ule ili kukomboa taifa dhidi ya kupokonywa bandari ile.
Ati kukiwa na matatizo yoyote lazima watu waende Beijing katika commission moja ambayo inaitwa China International Economic Trade Commission ambayo iko Beijing. Na sisi tunajua kama ni mkataba wa Kenya na China, kungekuwa na arbitration commission ambayo iko na neutrality.
Zablon Macharia, Undugu TV.